Leo kutoka pembezoni ya Manispaa ya Iringa, Makutano TV inafanya ufuatiliaji wa hali ya mabadiliko ya tabia katika jamii na utekelezaji wa mikataba ya lishe ngazi ya mtaa. Tupo hapa Isakalilo, mtaa wa Kitasengwa. Kiashiria namba 3 cha mkataba wa lishe kinatekelezwa na Halmashauri ya Manispaa ya Iringa.
Kila baada ya miezi mitatu tunafanya maadhimisho kwa maeneo tofauti tofauti, kwa sababu mtaa wa Kitasengwa ni mtaa mkubwa, umeanzia Machinjoni mpaka sekondari. Kwa hiyo kutokana na jiografia ya mtaa namna ulivyokaa,
Kwa siku ya leo hapa kwenye huu mtaa wa Kitasengwa, kata ya Isakalilo, tuko rasmi kwa ajili ya kuadhimisha au siku ya maadhimisho ya afya na lishe, ambayo lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba tunapata yale mabadiliko ya tabia hususani kwenye namna gani ya kutumia mlo kamili. Kwa hiyo katika siku ya leo tuna vitu mbalimbali ambavyo tunavielekeza, kwa sababu lishe ni sekta mtambuka ambayo inahusisha sekta zote.
Maadhimisho ya siku ya afya na lishe hufanyika kila robo katika mitaa yote katika halmashauri hii. Lakini je, utekelezaji huu umeleta mabadiliko yoyote?
Utapiamlo inazidi kupungua kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunapata kwa robo moja watoto wenye utapiamlo hata 100. Sasa hivi inapungua hadi kwa robo unaweza kukuta tuna watoto 5, watoto 10. Hali ya utapiamlo inazidi kupungua sana.
Wakati tunaanza masuala ya lishe ilikuwa ni ngumu sana. Wakati hata tukifanya hivi vikao unapata watu wachache, lakini sasa hivi kumwambia bwana mwezi fulani ni lishe kwa kota zile, tunaenda kwa kota ya miezi mitatu lishe mara moja, watu wanaelewa. Kuna watu hapo wameshahudhuria wengine zaidi ya mara tatu mara nne. Kwa hiyo hauanzi upya, kwa sababu tayari huyo mtu kile kitu anakijua.
Tuna mitaa 192, kila robo mitaa yote 192 inafanya haya maadhimisho ya siku ya afya na lishe.
Hali ya watoto sio mbaya. Kuna wakati tulishawahi kuibua mtoto mmoja ambaye alikuwa na utapiamlo, lakini kwa kushirikiana na mhudumu wangu wa lishe ndugu Mjema Mgaya, tulishirikiana na wadau wa masuala ya lishe, akaanza kupatiwa vile vyakula vya lishe.
Tukiwa tumesalia hapa mtaa wa Isakalilo, mafunzo kwa vitendo yanatolewa na wataalamu kwa kushirikiana na wadau, na mafunzo ya leo ni kuhusu mlo kamili.
Ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunajikita hasa kwenye mabadiliko ya tabia, kwa sababu kama elimu, kama ulivyoona hivi, ukiwahoji wengi ni wanaume, ni hawa wamama, wengi wanaelewa kuhusu kwamba makundi 6 ya vyakula ni yapi, anatakiwa aleje, apike kwa namna gani. Wengi wao kama mlivyoona wanaelewa, lakini sasa ndio ile tunachokimbizana nacho, mabadiliko ya tabia. Kama ulivyoona wengi wao sasa hivi na maana wameshakunywa pombe. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kuzingatia ulaji wake ukiwa uko sahihi.
Mlo kamili ni chakula ambacho kinahusisha makundi 6 ya vyakula ambayo ndani yake akitumia mwananchi au akitumia mtu yoyote anaweza kupata virutubishi vya kutosha kwenye mwili wake.
Kwenye kaya wanaofuatilia hasa ni wahudumu ngazi ya jamii. Tuna mitaa 192, tuna wahudumu ngazi ya jamii 204. Kwa hiyo kuna mitaa mingine ina mhudumu zaidi ya mmoja.
Japo ambalo tunaliona mpaka sasa hivi ni uelewa, kwa sababu tukiangalia vitu ambavyo tunavitumia ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida, lakini mabadiliko ya tabia huwa yanaenda taratibu.
Kisha wananchi nao wanafunguka.
Nilichojifunza leo, maana kama ni mboga tulikuwa tukipika muda mrefu, hatuzingatii muda. Na mchanganyo ambayo tumejifunza leo kwa ajili ya lishe ya mtoto. Sisi tulikuwa tunapika kama ni chakula, kama ni viazi vya aina moja, lakini leo hii tumeona kumbe kwenye viazi unaweza ukaweka nini, unaweza maziwa, unaweza ukaweka karanga, unaweza ukaweka mboga mboga, unaweza ukaweka mboga mboga kwa maana ya Chinese, mchicha, karoti, hivyo unaweza ukaweka kwenye viazi. Pia unaweza ukaweka hata kwenye ndizi pia tumejifunza, unaweza ukaweka nyama, njegere na karoti. Kwa huko nyuma kiukweli sikuwa hivyo, ila kwa huyu mdogo mashallah nipo hivyo, nazingatia. Na leo pia umeniongeza ujuzi, nitaendelea kwa wote sasa. Ina maana kupitia ujuzi wa leo na kupitia huyu niliyomzaa sasa hivi, toka nimeanza kliniki, na maana kuna vitu tulikuwa tunafundishwa hospitali tunavyohudhuria kliniki. Kwa hiyo na leo hii tumeongeza ujuzi, basi mimi wanangu wote na imani kwamba wataimarika kiafya.
Watakuwa safi.
Una ushauri, ni mjamzito?
Ndio.
Ujauzito wako una miezi mingapi?
Miezi 4.
Umeshaanza kliniki?
Ndio.
Na mbona umeshtuka sana uliposikia kuna vidonge unatakiwa kunywa?
Nimeshtuka kwa sababu ya mafundisho niliyokuwa nafundishwa kwamba inabidi mtu ukijihisi mjamzito kuanzia wiki 3 ndio uende ukaanze kutumia vile vidonge, na mimi nilikuwa nimechelewa, ndio maana nikashangaa. Nitakazana kumeza. Sitozembea kama nilivyokuwa nazembea kwa mtoto wangu wa kwanza. Ongeza kwa mafunzo yao mazuri, kwa sababu wametufundisha vingi tulikuwa hatujui. Wametufundisha vizuri kwa kweli.
Waendelee kutupa mafunzo kwa sababu kuna watu ambao wako vijijini sana haya mafunzo hawapati. Kama sisi tuko pembezoni mwa mji, leo tumekuja kupata haya mafunzo. Kwa maana wengi tumejifunza kwa sababu tumefatwa.
Unakuta mara nyingine tunapambana kwamba tule ugali mchicha, narudi na mchicha, naambiwa umerudi na mchicha wa nini? Tulitaka nyama. Lakini nilipokuwa na hela tulikuwa tunakula nyama.
Sasa leo hela hamna.
Sasa leo sina, nakumbuka huu mchicha, bado unaona sina akili. Kumbuka kwamba ni wakati.
Uchumi unachangia kwenye masuala ya lishe, na ndio maana tunahamasisha zaidi. Mfano tunasema kundi la mboga mboga, lakini uchumi kwa maana si unatoa hela unaenda kununua, lakini ukilima bustani yako nyumbani huwezi kwenda kununua mboga. Utafanya nini? Utachuma, utatengeneza. Umefuga sungura nyumbani, hautahangaika kwenda kununua nyama dukani. Utachukua sungura, kama ni simbilis, kama ni kuku utachinja, utafanya nini? Utaenda kutumia nyumbani.
Cha msingi tuendelee kuwapa elimu. Yeah.
Mwisho, utekelezaji wa mikataba hii ya lishe unapimwa. Kikao cha robo ya Julai hadi Septemba 2024/25 kiashiria namba 6 cha utolewaji wa chakula shuleni nacho kinapewa msisitizo. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Heri James ameagiza kamati za shule kuweka mikakati madhubuti ya utolewaji wa chakula shuleni.
Utolewaji wa chakula shuleni kwa wanafunzi kwa shule za msingi na sekondari imekuwa ni changamoto kidogo, japo tunafanya vizuri, tuko kwenye wastani wa 80%, lakini bado kuna baadhi ya kata ambapo kwa siku ya leo tumeweza kuona kata ya Mwangata na kata ya Kihesa zina asilimia chache kidogo, ziko chini ya 50%, ambapo mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti ameagiza kwamba waende wakaweke mikakati kamati ya shule na kamati ya wazazi, robo hii asilimia zivuke ziwe mbali kama 80% kama alivyoagiza.
Swala la chakula shuleni kwa robo hii kata ya Kitanzini imefikia 93% kutokana na juhudi mbalimbali ambazo tulifanya mikutano mbalimbali, tukahamasisha wazazi waweze kuchangia shuleni, lakini pia tulifanya kikao na wazazi tukahamasisha na kuweka maazimio mbalimbali ikiwemo faini mzazi ambaye atashindwa kuchangia chakula kwa mtoto wake. Umoja na ushikamano wa ofisi ya kata na ofisi ya shule ya sekondari Miomboni imeleta haya mafanikio yote.
Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe, mchongo ni afya, zingatia mlo kamili kwa mtoto wako.